Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Ametengeneza kaburi lake ambalo lina gharama ya shilingi milioni 7. Kaburi la milioni 7 amelitengeneza ndugu yetu kutokea Kilimanjaro, na sasa ameamua kuchagua kuweka oda ya jeneza lenye thamani ya shilingi milioni 3 ambalo tayari amelilipia fedha nusu na kuandaa chumba maalum kwa ajili ya kuhifadhi jeneza hilo. Kunani huku?
Niliwaambia katika vitu ambavyo nina viko mbioni kuvifanya pia ni kutengeneza jeneza langu na ikiwezekana kutengeneza hosia. Hivi vitu viwili niliona vinaenda pamoja kwa sababu kimsingi kaburi ni nyumba ambalo ndani yake linaingia jeneza. Sasa hivi vitu viwili vinaenda pamoja. Lakini niseme tu kwamba mpaka sasa ni kweli kwamba nimeshafanya oda ya jeneza na si mbali sana, nimefanya hapa hapa mjini Moshi kwa ndugu yangu kuweka pale maili 6 ambako nimechagua jeneza ninalohitaji na gharama yake kwa jumla ni shilingi milioni 3. Nimekuwa milioni 3 kwa sababu unajua bidhaa yote inatofautiana bei kutokana na uzuri au imara wa bidhaa yenyewe. Sasa jeneza nayo yanatofautiana. Hata sasa hivi majeneza ya kawaida tu yanatofautiana, mingine 500,000, mingine milioni, milioni 2, liko hata la zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo mimi nimechagua la milioni 3. Niseme tu kwamba mimi nililiona ni zuri kwa sababu muonekano wake kwanza ni mzuri, hata hapo juu tofauti na majeneza mengine halina mbao. Ile topo ya juu wa mfuniko ni kioo kuanzia mwanzo kichwani mpaka ule miguuni.
BT Busy Traffic.
Haya bana, askari mstaafu huyo bana Kimaro kutokea Moshi pale Kilimanjaro akizungumzia kuhusiana na jeneza lake ambalo tayari amelinunua, ambalo siku akifa basi atazikwa kwenye hilo jeneza. Unasemaje ndugu yangu? Mazishi yako yatakuwaje ndugu yangu? Umejiandaa kwa ajili ya hilo? Na kuna haja ya kujiandaa kwa ajili ya kifo chako? Mambo yakoje? Kimaro anasema kwamba wakati anachimba kaburi lake ambalo mpaka sasa hivi lipo nyumbani kwake pale, watoto wake walianza kuondoka nyumbani wakihofia kwamba baba nini ambacho kimemkuta. Umeona bana eh? Lakini sasa hivi ameenda mbali zaidi, tayari ameoda jeneza lake na kaburi pamoja na jeneza la ndugu yetu Kimaro kutokea Kilimanjaro pale, ukijumlisha vyote vina thamani ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo ameamua kutumia fedha zake vizuri kabisa kwa ajili ya kuandaa mazishi yake. Sasa nikuulize swali ndugu yangu, upo tayari kuandaa mazishi yako kabla hujafa? Na kama upo tayari kwa nini? Na kama upo tayari kwa nini? Nitumie ujumbe wako kupitia 0655956466. Ndugu yetu Sabasita Kimaro kutokea Kilimanjaro, tayari jeneza linatengenezwa, na ukilipata sasa Kimaro unaliweka wapi yani? Kwa sababu inawezekana labda usife mapema ndugu yangu.
Kuna chumba kizuri kabisa kimetayarishwa kwa ajili ya kuhifadhi hilo jeneza, na kwa sababu nalo linaweza likachukua muda mrefu mpaka Mungu aamue mwenyewe kwa lini anavuna mavuno yake, nimeweka utaratibu ambao chumba hicho kitafunguliwa na mtu maalum kwa wakati maalum kwa sababu maalum pia.
BT Busy Traffic.